Hawawasikii kabisa. Yaani wakiangalia viongozi wanasema hawa viongozi hawatusikii kabisa. Wewe kama kijana unataka kuwasikiliza na kushirikiana nao vipi?
Unajua, ukishafika umri fulani utaelewa kwamba hata ukiwa mtoto ambaye ulipendwa sana na mzazi, kuna wengine ambao watahitaji kusikizwa, sio? Kwa hivyo katika taifa pia kama vijana tunapaswa kuelewa pia we are not the only ones. So whatever we are demanding ama kile ambacho tunaitisha, let it be fair. We should not get, tusiingie kwa meza kuitisha like sasa wewe unaweka hata miguu kwa meza na wewe ni kijana. Kuna ile pia heshima kwa wazee. So we have to balance on whatever we want. We should, yeah, we are 70% of the population, lakini vijana pia si eti hatusikizwi. Pia sisi tunafaa kuwa na mwelekeo na maelewano pia kama vijana. Tujue pia haswa pia sisi vijana ni nini tunataka. Tukiletewa huyu kiongozi, hapana, si huyu, si huyu. Kwa hivyo ni nini sisi wenyewe tunataka ili katika lengo la kusema kwamba hatusikizwi. Na sisi tunasikizana kweli, tunasikiza hao wengine, ama tunataka tu we want the whole share without considering that we have the old people, we have the other people.
Ndio.
Yeah.
Sisi tunataka mkate wote.
Sasa, si, okay, wacha nianze kusema kweli. Nimekuwa nikifanya za kishule kutoka primary school.
Primary kwa shule wakati yenu mlikuwa na siasa katika primary?
Kinyanjui Primary. It is one of the, in our democracy in a way that kuna ile demokrasia ambayo kuna ule uhuru wa kupiga siasa, lakini si zile, yani you are offered, you can talk to the audience the way you want.
Ndio.
Lakini sasa katika shule ya msingi hapo nilikuwa ule wa kupanga, ule unaangalia, ulikuwa unaambia mtu, wewe simama hii kiti, you are fit for this position.
Ndio.
Yeah. And sometimes tulianguka. Tukafika shule ya upili pia, mara mingi unaanguka unapita. Sasa kufika chuo kikuu, sasa chuo kikuu, siasa ya chuo kikuu ni ngumu sana kwa sababu pale kila mtu anajua. Unaelewa, kila mtu anajua, kila mtu anaelewa. Lakini tulipenya siku zote katika kupanga na kutatua.
Unaposema tulipenya, wewe na nani?
Na wale ambao tulifanya. Okay.
Maanake tuko na wawili tu hapa studioni. Unaposema tulipenya inamaanisha sasa umewajumuisha watu wengine. Lakini kando na hayo, iwapo umechaguliwa mbunge wa Dagoretti Kaskazini 2027, jambo la kwanza utakalo wapeleka ama utakalopeleka bungeni ni lipi?
I'm thinking of working with the NGOs to create spaces for the youths who are the vast need problem is unemployment hapo kwa vijana. Na nikisema unemployment ama hiyo kukosa kazi ni swala ambalo limejadiliwa sana sana, limekuwa ni kama wimbo ambao tunarudia kila siku.
Ndio.
Lakini swali ni je, nani analijadili swala hili? Huwezi nipa, nina umri, mimi ni kijana, naelewa yale ambayo vijana tunapitia. Kwa hivyo imekuwa muda sasa wanatuambia vijana tutulie, tupangwe. Ni kweli tumetulia, tumepangwa, lakini ikiwa utanipanga na pikipiki, utanipanga na whatever, utanipanga nao, that's not my skill. Sisi wote hatuhitaji hiyo, unaona? Na ikiwa wewe ni mwana bodaboda, una bodaboda yako, sio? Kwa nini tena okay, mwingine akiendea ingine, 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 that means hapa chini, biashara hapa chini itapungua. Hiyo ni ukweli. Kwa hivyo we are thinking of something else to engage youths with, whether employed or unemployed. Na hiyo haita work peke yake na sisi ati ukichukua ubunge una work na serikali peke, hapana, kwa sawa. So katika kutoa maoni yako, hiyo ni siasa. Tukubaliane kwanza. Kwa hivyo usiseme kwamba hupendi siasa. Siku zote tukiamka, tukiongea, tukicheka ni siasa. Na inahitaji sasa siasa hiyo, na sasa siasa bora, na wanasema siasa bora, maisha bora. Siasa hiyo inachezwa vipi? Kivipi? Na wananchi wanataka nini? Sasa nitakwambia hivi, ikiwa tunataka viongozi bora sisi kama wananchi, ni tuamke sasa tujue kwamba muda ule wa kuitisha pesa ama muda ule wa kutaka pesa umepitwa na wakati, kwa sababu 2027 ikiwa tutafanya makosa yale yale ambayo tuliyafanya kama wananchi, ambayo yalifanywa sasa, kwa sababu mimi sikuhusika katika last time, sikuhusika katika hiyo process ya electoral, but this time I must be involved in and I will be there. Ikiwa tutafanya makosa, we are going to 2027. Kumbuka 2027 kuna wale ambao walizaliwa 2003, 202, 204, 205.
So unasema hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba wakazi wa Dagoretti ya Kaskazini.
Yeah.
Waelewe ambacho kile, kwanza waelewe ni nini wanataka.
Ndio.
Wakishaelewa ni nini wanataka katika uongozi, wakishaelewa ni kiongozi aina gani wanataka wenyewe, si ni chama gani wanataka, kwa sababu vyama vimekuwepo kutoka miaka ya 1990 na kuja kuja. Kwa hivyo vyama havitaleta suluhu. Kagua kiongozi, we angalia, tukifanya makosa yale yale, siasa mbaya, maisha mbaya, siku zote.
Tukifanya makosa yale yale, maisha mbaya, Siasa mbaya.
Siku zote.
Wanasema nchi.
Like vijana wengi wameingia katika hii like digitalization, unapata wengi computers, skills, like online marketing na hizi there's these only online writings hizi ambazo zilifungwa, mingi zilifungwa by the way. People used to earn, watu walikuwa wanatoa pesa hapo sana na ukiangalia wengi ambao wanakwambia tulikuwa tunafanya, utaangalia maisha yao yalikuwa sawa, lakini si eti yako mbaya, lakini we want to revive that other ways of earning money, yeah.
Tunachukua changamoto gani kubwa unaona kwamba wananchi wa Dagoretti Kaskazini wanakabiliana nayo kwa sasa?
Changamoto ni zile zile, wananchi hawaelewi kile ambacho wanataka, hawaelewi kabisa, kwa sababu na pia
Bwana, mimi najielewa sasa ile kitu nataka. Sasa hivi niliamka hapa saa 10, niko hapa nahisi njaa na nataka tumalize tena nikatafute kikombe cha chai.
hapa na
Najua nilitoka break. Unaposema wananchi hawaelewi ile kitu ambacho unataka, what do you mean? In terms of what? Waamini hawaelewi nini?
Wananchi siku zote husema wanataka mabadiliko, sio? Wanataka viongozi wema, wanataka viongozi wazuri, lakini wananchi hao hao ndio wananchi wenyewe, they can make a leader or they can destroy a leader. Wananchi hao hao. Wananchi wana mitazamo tofauti tofauti. Tumepatana na wengine watakwambia hatutaki pesa, kile ambacho tunataka mkifika huko msibadilike, msiwe kama wale. Lakini wengine sasa, na utashangaa sana, wengi ni vijana. Kijana atakwambia, "Ah, mi hapana, mi kwanza msee, mi tumbo kwanza, alafu tujue mambo ingine kwanza."
Na sasa ni ukweli anakuambia kwamba
Ni kweli, lakini ukitoka hapa huyo akwambie mi tumbo kwanza, mi tumbo kwanza, mi tumbo kwanza. Psychologically ama according to research, na utaangalia umri mdogo au wengi ambao wanataka mabadiliko ni hawa umri wa makamu ama umri 45 plus kwenda.
The Gen Z, the millennial.
The Gen Zs, the Gen Zs specifically, they should realize what they stand for, because wengi ambao wanadhani, wengi ambao wanaomba pesa ama wanachukua token, they think that watakwambia mi hata hiyo kura sitapiga, unapata. Lakini taifa ni lako, na nakwambia kitu moja, we should understand whether you are a journalist, whether you are who, man is by nature a political virtue. Kwa sababu gani? There are some structures. Hata katika radio hii kuna kiongozi na lazima atoe mwelekeo, sio? Na katika maamuzi yake kuna wale ambao hawatakuwa sawa na maamuzi hayo. Involves the NGOs, more specifically when the NGOs understand what you stand for. Na ndio kwa maana utajua kwamba sina chama katika
Assuming that the NGOs were not there.
Were not there. Now there are these what we call sponsorship from banks. When you propose your idea to the bank, for example, let me say KCB, and they see your idea, your plan on how you're planning to sponsor some whatever people, let's say a group of students start to go abroad.
Kwa hivyo wewe yako haitakuwa policy based, itakuwa partnership based.
I think ni partner, yeah, I stand for partnership based. Lakini pia ukiniambia policy based, it has to be policy based because I must come up with a policy that aligns how, yani inaonyesha kwamba, inaonyesha jinsi ambavyo tuta work na hao NGOs, kwa sababu bila policy hiyo ni kukosa framework, because without a policy hauna framework ya kuwork na whatever people you want to engage.
Ndio.
You must show them what you stand for, for them to come to chip in or to come in. Yeah.
Uliniambia kwamba imepuuzwa kiasi gani?
Ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika representation ama katika kuwasilishwa ama uwasilishwaji nyadhifa hizo ambazo vijana watapewa kulingana na unamsifu kiongozi mgani ama unamsifu kiongozi vipi, unamweka katika hali gani, unampa yani lazima umsifu kiongozi fulani ili upate nyadhifa fulani, na nyadhifa ambayo utapewa ni ile ya kuwa market.
For example, utapewa youth league parties, utaingia kwa youth league, watakwambia sasa wewe na utapoteza ile how vocal you used to be. Like utaangalia, we used to have bright minds, but ukichukuliwa na chama fulani unafanywa unakuwa zuzu. Na kile ambacho kiko ndani yako siku zote hakiwezi zimwa, wacha nikwambie, hakiwezi zimwa. You have to go for it. Hiyo ni kitu tutaambia tu vijana, whether ni msanii, whether ni nani, we amka siku, we amka, endea hiyo, chapa, amka, bidii, bidii. Hii siku zote ni bidii. But sasa under representation, tatizo kubwa under representation kwa youths, tokenism ile ambayo utapewa nyadhifa kwa sababu, si kwa sababu una mtazamo huru, yani kwa sababu lazima uwategemee viongozi ili wakupe kitu wasifu. Pili, katika uimarishaji wa kiuchumi, vijana wamedhalilishwa. Kwa sababu gani nasema wamedhalilishwa? Kwa nini usiitwe katika huna experience ndio, lakini una taaluma fulani, mbona usiitwe place fulani ama usiitwe to your specific area of work to be, there's that dignity kwa sababu wezi, kama for example unataka kuninua mimi kama mwanahabari, huwezi niitia microphone hadharani, unipee State House, unipige picha, unaonyesha kila mtu umenipatia microphone.
Ndio.
Hapa we fanya, wacha kazi iongee. Let it be. Okay, are you promoting me? Right. Give me the tools, let me just work for the tools.
Wewe unasema vijana wafai kupewa tools za kujisaidia.
Nasema hivi, hata kama watapewa hizo tools, isikuwe for publicity.
Ndio.
Unanipata? Ikuwe kwa ya nia, isikuwe ya nia ya kujipigia debe, si hata kisirisiri, yani iwasaidie.
Yaani waitwe tu kisirisiri.
Nataka nikwambie hivi, we pewa
Kwa sababu wakiitwa mnasema ni makosa. Wakiitwa kisirisiri wanasema ulienda saa ngapi huko, hiyo ni ufisadi.
Nafikiri hujanipata, lakini nasema hivi, dereva, wananchi, kile ambacho najaribu kusema hivi, tusiulize nani anaendesha gari, tuulize gari linaendeshwa vipi.
Ndio.
Tujaribu kuelewa gari linaendeshwa vipi. How is the whole process being done?
Ndio.
How is the whole empowerment process being done? Is it done with decorum? You get? Ama inafanywa kwa njia gani? Kwa sababu okay, umeitiwa pikipiki, si unasikia wengi wanasema, wengine wanasema hakupata, hata hatujui.
Ndio.
Sasa hiyo ndio hata mimi sikukuwa, ndio maana nasema inaleta vita.
Hatukuwa huko ama wewe ulikuwa? Sasa kama huko huko achana nayo.
Nasema kwamba achana na
Wacha wale ambao walikuwa huko wazungumzia hiyo, kama walipata ama hawakupata, hiyo ni sawa. Hebu tuzungumze kuhusiana na vijana wengi pia. Unaona, nataka tuchukue break fupi hapa, maana naona ni wakati wa kufanya hivyo. Lakini kabla tuchukue hiyo break fupi.